Kwa umbali bustani imependeza, ina kila kitu. Ukifika hapa bustanini, ndugu yangu, nikwambie, unaona ndizi huko juu, kuna miogo.
Tupo tena leo wilaya Madaba,
Unaweza kukaa hapa mwezi mmoja bila kuona nini lami, wewe ukabakia tu hapa, kila unachokitaka kikapatikana hapo shambani.
pitia wakulima maeneo haya. Kama mnavyoona mkulima wa kitunguu jinsi gani kinaboreshwa, kilivyolimwa, jinsi gani kilivyo kisafi,
Hakuna cha kusema ngoja nikanunue mafuta ya kula. Hapo shambani unapata kila kitu. Ndo home garden mwenzetu jinsi gani anaenda navyo.
pia kilivyokuwa na chanzo cha maji bora
Karibuni sana, subscribe channel yetu ukaendelea kupata vitu mbalimbali kama hivi tunavyosema.
kama unavyoona, kwa sababu yupo mwenyewe, tutamuuliza ni jinsi gani maji ameyatoa wapi na kitunguu kilivyokuwa na size mbalimbali tofauti.
Tumsikilize Mr. Mbunda anavyotueleza.
Kama unavyoona hapo namna hii. Labda tuje kwa ndugu yetu. Ndugu yetu unaitwa nani?
Mimi naitwa
Angalia kidogo. Yeah, hapo nakupiga vizuri picha. Unaitwa nani?
John Mgimba.
John Mgimba. Unatokea wapi Mzee Mgimba?
Kwa huku niko Nderenyuma.
Nderenyuma Madaba.
Madaba.
Hichi kitunguu na unawezaje kukiweka hivi? Na pia mbegu gani unatumia?
Hapo kuna aina mbili ya mbegu. Moja hii unayoiona ni kilima, hii ya juu hii ni aina ya Kibo Seed.
Kibo Seed.
Hii
Hii Kibo. Sawa sawa. Kina muda gani hapa kilipokuwepo?
Kina miezi miwili na nusu.
Miezi miwili na nusu tayari kinazaa. Unakivuna baada ya muda gani?
Hapo baada ya mwezi kama unavyoona vishaanza kuanguka hivi
Ndio, unakitoa. Kwa hiyo ni muda gani mara nyingi kinachukua hiki mpaka kuanzisha toka kwenye kitalo na kuja hapa?
Wastani hapo inategemea na hali ya hewa. Hali ya hewa ikiwa nzuri mpaka
Ndio.
inaweza ikachukua, yaani hali ya hewa kama inakuwa nzuri inaweza ikachukua miezi 2 mpaka
Ndio. Miezi 2 kamili. Okay.
Toka unaachia kwenye kitalu mpaka unakuja kwenye
Na mpaka kinakuwa.
Kama hali ya hewa
Kwa hizi mbegu zote mbili na hii, haya maji unayapataje? Kwa sababu naona tuko mlimani huko, lakini maji yanatiririka yanashuka huku.
Haya maji tunachukua hapa nyumbani
Eka 8 au 7 ndiko ulikochukua mfereji. Umetumia nini sasa? Ni kuchimba tu chini au kuna mipira?
Huku kuchimba tu na ila no mpira kuna kuchimba tu
Mpaka hivi anaweza kufikia mlimani. Sasa una muda gani kwenye kilimo cha bustani?
Kwa huku Madaba naona huu ni mwaka kama wa tatu.
Na kwa muda gani uliodumu kwenye bustani, labda toka ulikotoka?
Toka nilipo